Moyo wangu wa kutamani Yesu
Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Baba, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Yesu,
moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Yesu, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kulilia Yesu
moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
Baba, lia moyo wangu wa kulilia Pole igoro ndagũthaitha ndũkanandige,
Ngai Baba wĩ igũrũ, ndagũthaitha ndũkanandige.
pole igoro ndagũthaitha ndũkanandige, aciari akwa no mandige, ndagũthaitha ndũkanandige,
Ngai Baba wĩ igũrũ, ndagũthaitha ndũkanandige.
pole igoro ndagũthaitha ndũkana oi Ngai Baba ũrĩ igũrũ ndagũthaitha ndũkanandige,
Ngai Baba wĩ igũrũ, ndagũthaitha ndũkanandige.
pole igũrũ ndagũthaitha ndũkanandige, mũciĩ mwega no ũthire ndagũthaitha ndũkanandige,
Ngai Baba wĩ igũrũ, ndagũthaitha ndũkanandige.
pole igũrũ ndagũthaitha ndũkanandige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo niko na habari njema kwa kila mwenye pumzi ambaye ananisikia. Tuliinue jina la Yesu.
Amen.
Ujumbe ni kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu akafanya mapenzi yake, bali Mungu alimuumba mwanadamu ili Mungu akapate kuona mwanadamu akifanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wetu, Muumba wa mbingu na nchi na muumbaji wa vyote hapa duniani hata juu mbinguni, alitufanya sisi wanadamu kwa mfano wake, lengo na kusudi kuu ikiwa tukapata kufanya mapenzi yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwenye mpango wa Mungu hakuwahi pangia mahali popote mwanadamu atakuja kumkanusha. Kwenye nia ya Mungu hakuwahi kuwa na nia ya kwamba mwanadamu atakuja kuasi. Basi yeye alikuwa amemuumba mwanadamu akiwa kiumbe cha kuishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jinsi Mungu ni wa umilele, huishi milele na milele, alimuumba mwanadamu akapate kuwa na nafasi ya kuishi milele na milele.
Amen.
Lakini baada ya mwanadamu kuasi, baada ya mwanadamu kutodhamini mapenzi ya Mungu ndani yake, basi dhambi ikaonekana miongoni mwa wanadamu, nayo dhambi ikazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba Bwana Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa umbo lake, kila kitu chake kilikuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanadamu kwa sababu ya tamaa, alipotamani kuwa na hekima zaidi ambayo Mungu alimjalia, alipotamani kufanana na Mungu, basi aliasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika hiyo yote inatuleta katika swala moja. Je, kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ninapokuwa katika biashara yangu, je, hufanya ile biashara ndio iniridhishe ama mimi hufanya biashara niiridhishe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mkulima anapoenda shambani na kulima, huandaa shamba lake na kuliweka tinga, kisha anapanda na kupanda mimea na kunyunyuzia maji na kukua. Haya yote hafanyi ili aridhishe lile shamba, bali mwanadamu hufanya haya yote ili akapate kujiridhisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfugaji huenda katika soko na kutafuta wale kondoo wazuri, wale mifugo wazuri, wale mbuzi wazuri, wale ng'ombe wazuri, wenye wanakaa wako na uzao mwema. Yeye huwa hayuko makini kuchagua ili akapate kuridhisha ile mifugo, bali huchagua chaguo lake ili akapate kujiridhisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanabiashara hufanya biashara ili wakapate kujiridhisha mbali wasiridhishe biashara. Tazama wanaofanya kazi za buchari, wao huenda na kutafuta yule mnyama mzuri, ule mfugo mzuri na kwenda kuchinja ili wakapate angalau lishe nzuri la kuweka katika kazi zao. Wao hawaendi kutoa ule mnyama uhai ili kumridhisha. Wao hufanya vile ndio wakapate kujiridhisha. Basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alituumba sisi wanadamu kwa mfano wake ili akapate kujiridhisha kutokana na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu hakuwahi tuma jumbe ama request ya kuomba nafasi kuumbwa na Mungu kwa mfano wake, mbali ilimpendeza Mungu amuumbe, ndiyo akaweza kupatia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu kama jinsi yeye hukaa chini na kutafakari ni mambo gani yanayomfaa, ni mambo gani angependa kufanyiwa na jirani yake, yale mema, ili akawe na amani na furaha ndani ya moyo wake. Hivyo basi ndivyo jinsi Bwana wetu Yesu Kristo basi utafakari juu yetu sisi. Maana tazama, kuanzia pale mwanzo, yeye lengo lake lilikuwa ni mwanadamu amtukuze. Basi mwanadamu anapofanya mapenzi ya Mungu, yeye basi humpatia Mungu utukufu. Mwanadamu anapofanya mapenzi yake, basi kwa kujua ama kutojua, humwabudu shetani ama humpendeza shetani. Maana lengo na kusudi la mwanadamu kupatikana hapa duniani ama kutukia hapa duniani ni akapata kufanya mapenzi ya Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila jambo mwanadamu analofanya, inampasa afanye katika wema wa Mungu. Kwa kila jambo mwanadamu analofanya, anafaa afanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi kwetu sisi ambao tumeingia nyumbani mwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anajua mapenzi ya Mungu ni kumwamini. Basi wengi tumeamua kutomwamini Mungu, kutoamini neno la Mungu, tukijua ya kwamba na tukifahamu ya kwamba yale tunayofanya hatufanyi mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa kutotii na kwa kutofanya mapenzi ya Mungu, basi tumejipata tukienda kinyume na amri za Mungu, tukienda kinyume na damu ya Yesu, tukienda kinyume na neema ambayo tumepewa siku ya leo. Kwa kutotii neno la Kristo tumeenda kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona Yesu alipokuwa anafunza maombi, alifunza wanafunzi wake akawaambia ya kwamba mnapokuwa mkiomba, ombeni hivi: na mapenzi yako yaliyoko juu mbinguni yatimie, yafanyike hapa duniani kama jinsi yalivyo mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona Bwana Yesu alipokuwa anajiandaa, alipokuwa anaandaa Last Supper, akisema hata kula tena wala hata kunywa tena, ila atafanya mapenzi ya yeye aliyemtuma hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamuona tena katika Yohana 3 akishuhudiwa ya kwamba yeye Kristo ndiye mapenzi ya Mungu, na kwamba yeye ndiye nuru, kwamba yeye ndiye neema, kwamba yeye ndiye kweli, na kwamba yeye ndiye nuru. Wale wote watakaoipenda nuru huikumbatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine tumejipata tukimsaliti Mungu. Ndugu yangu, dada yangu unayenisikiza, ningependa uhoji moyo wako. Wewe ambaye hudanganya, ukijua kabisa kudanganya sio mapenzi ya Kristo, mbona ukubali kufanya mapenzi yako? Mbona ukubali kuungamana na shetani kwa kutotii amri za Mungu?
Kwa kutofanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanaodhihaki, wengi wanaokejeli nafsi zao rohoni mwao, Yesu Kristo huwashuhudia ya kwamba wanayoyafanya sio mapenzi yake. Wanayoyafanya sio mapenzi yake, lakini wao huyafanya kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ambao huamka kila asubuhi na mapema na kuja kuhubiri na kuingia kanisani, hapa ndani ya kanisa kila mmoja ndani ya roho yake na nafsi yake inamshuhudia venye anafaa akae, venye anafaa aeke moyo wake mbele za Mungu, venye anafaa aingie nyumbani mwa Mungu. Moyo wako unakushuhudia jinsi unafaa kuvaa ukiwa mbele za Bwana. Moyo wako unakushuhudia jinsi unavyofaa kukaa ukiwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kupenda kujiridhisha, kwa sababu ya kupenda kuridhisha nafsi zetu, kwa sababu ya kupenda kuridhisha mawazo yetu, kwa sababu ya kupenda kuridhisha tumbo zetu, kwa sababu ya kupenda kuridhisha macho yetu, tumemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaotamani kwa macho, wanaofanya usherati, nafsi zao zinawashuhudia. Wao hawafanyi usherati wamridhishe Mungu, bali wao hufanya wajiridhishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaodanganya, wao hawadanganyi wamridhishe Mungu, basi wao hudanganya ili wapate kujiridhisha. Wanao dhulumu wengine, basi wao hudhulumu wengine wajiridhishe, bali hawafanyi yale wakamridhishe Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, tafakari njia zako, tafakari matendo yako, ukapate kujua, je, bado unamridhisha Mungu ama unajiridhisha wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye njia zako, kwenye mafikira yako, kwenye tabia zako, unamridhisha nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaovalia mavazi ya aibu, wanaovalia mavazi ya aibu, wao hujua moyoni mwao hawamridhishi Mungu, lakini wamejichagulia kumwasi Mungu kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo kulazimishwa, pasipo kutofahamu, kwa ufahamu wao wanaelewa chenye wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukiwa wachungaji, zile injili tunahubiri, tunajua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya tamaa za mwili, kwa sababu ya tamaa za tumbo, kwa sababu ya njaa zetu, tumeamua kuhubiri uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilhali kila mmoja anajua mapenzi ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika vikao zako, katika kusaidia kwenye huwa unasaidia, huwa unasaidia kwenye utaratibu wa mapenzi ya Mungu, ama husaidia ujifurahishe? Wewe unayenisikiza siku ya leo, je, unanisikiza umfurahishe Mungu ama ujifurahishe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno unalolipata siku ya leo, unalipata ujiridhishe ama umridhishe Mungu? Mimi ninayelinena, nalinena nilijiridhishe ama nimridhishe Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Every man is compelled to do the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, umbo lako, sura yako unayo, niyo inamridhisha Mungu? Tabia zako zinamridhisha Mungu? Menendo yako inamridhisha Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha Mwanzo.
Nitasoma
Chukua nafasi usome.
Mwanzo 1:26 hadi 27 inasema, Mungu akasema,
Inasema aje? Bwana Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi ukae. Chukua nafasi usome kama umetulia. Soma.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Kwa sura yetu.
Kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Tabia zetu tukiwa wanadamu zinafaa ziwe ni tabia za Mungu. Nia zetu zinafaa ziwe ni nia za Mungu. Sura zetu zinafaa ziwe ni sura ya Mungu. Mienendo yetu inafaa iwe ni mienendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tumefahamu ya kwamba tangia pale mwanzo Mungu alituumba na akaumba kila mmoja wetu ili nia yake, sura yake, mfano wake, njia zake zifanane na za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo tumeasi. Siku ya leo tumetenda dhambi. Tunapokaa chini na kutafakari nia zetu, tunapokaa chini na kutafakari njia zetu, tunapokaa chini na kutafakari matendo yetu, tunapokaa chini na kutafakari mavazi yetu, roho zetu, nafsi zetu zinatushuhudia ya kwamba hatuna nia ya Mungu ndani yetu, hatuna sura ya Mungu ndani yetu, hatuna tabia za uungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ni bayana ya kwamba tuko kanisani na tunafanya usherati. Tuko kanisani na tunaasi. Tuko kanisani na tunadanganya. Tuko kanisani na tuna kiburi. Tuko kanisani na tunasingizia. Tuko kanisani na bado tuna watch filamu chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni bayana ya kwamba kanisa la siku ya leo hatufanyi mapenzi ya Mungu. Ni bayana ya kwamba wanandoa wa siku ya leo hawafanyi mapenzi ya Mungu. Ni bayana ya kwamba watoto tunaowazaa na kuwalea hatuwalei katika uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bayana ya kwamba hatukai, hatutembei katika mienendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja analo jambo ambalo anastahili kubadilika. Wengi wetu inatupasa tubadilishe nia zetu. Wengi wetu inatupasa tubadilishe lengo letu. Wengi wetu inatupasa tubadilishe mienendo yetu. Wengi wetu inatupasa tubadilishe ibada zetu. Mapenzi ya Mungu si unapoomba uhisi kuchoka na uwepo wake. Mapenzi ya Mungu ni ufurahie na uwe na amani katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu huamka asubuhi na mapema kutafuta jambo la kufanya angalau ajiridhishe. Mwanadamu huamka asubuhi na kwenda kwa mjengo akiwa na lengo moja, akapata kujenga nyumba ya kukaa hapa duniani ili ajiridhishe. Lakini kumbuka, kwa jitihada zote za mwanadamu, kwa tamaa zote za ulimwengu, kwa bidii yote ya ulimwengu kuridhisha mwili huu sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi siku ya leo wako katika biashara, nia zao ni kuridhisha mioyo yao, wamemsahau Mungu muumba wao. Wengi siku ya leo wako katika ulevi. Sio mapenzi ya Mungu mwanadamu alewe. Sio mapenzi ya Mungu mwanadamu avute sigara. Sio mapenzi ya mwanadamu, sio mapenzi ya Mungu mwanadamu awe mraibu wa bangi. Lakini sisi wanadamu huyafanya tujiridhishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And any time we do our will, we miss the standard of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote tunapofanya mapenzi yetu, huwa tunaenda mbele za shetani na kumsujudia pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama Yesu katika kitabu cha Mathayo 4, alipochukuliwa na kupelekwa mlimani kujaribiwa. Japokuwa alikuwa na kiu, hakukubali kuanguka katika majaribu. Japokuwa alikuwa na njaa, hakukubali kubadilisha jiwe kuwa mkate. Japokuwa alihitaji nguvu na mamlaka juu ni mfalme wa wafalme, hakuhitaji kuinamia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa Alihitaji, japokuwa alikuwa na nafasi ya kuwa tajiri hapa duniani, Bwana Yesu alikataa kumsujudia shetani. Kumbuka shetani alimwambia, alimpandisha katika kilele cha mlima na akamwambia, utajiri huu wote ni wangu, ukinisujudia tu nitakupatia. Lakini Yesu alikataa kumsujudia shetani kwa sababu yangu na wewe, akayatimiza mapenzi ya Mungu. Maana Mungu alimtoa akiwa mwana wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali aokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alijaribiwa na shetani, akapandishwa katika juu ya ghorofa, akaambiwa ajiangushe. Tazama, akakataa, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu hakuwahi susia kutimiza ama kufanya mapenzi ya Mungu, ili yeye mwana wa Mungu akapata kumridhisha Baba wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamwona Yesu pale katika mlima akiomba, akimlilia Bwana Mungu wa Israeli, akimwambia Baba yangu nisaidie, hiki kikombe ni kichungu mbele zangu, hiki kikombe ni kichungu, ninaomba uniondolee. Lakini akafahamu na akajua ya kwamba, akasema mapenzi yako yatimie. Katikati ya dhiki, katikati ya shida, katikati ya mateso, katikati ya uchungu, hatuko tayari kufanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mapenzi ya Mungu mapaja ya mwanamke yaonekane yawe wazi, anapotokea mbele za watu yanakuwa waziwazi. Sio mapenzi ya Mungu kuonyeshana mwili wako. Kumbuka Mungu ndiye mwanzishi wa kuvika mwanadamu mavazi. Baada ya mwanadamu kupoteza vazi la utukufu wake, alimchinja kondoo, akamvalisha, akamtengenezea nguo kwa ngozi ya kondoo. We are not willing to serve God because of our beauty. We are not willing to serve God because we are handsome. We are not willing to serve God because of our money. We are not willing to serve God because of our character. We are not willing to serve God because of the lust of women. We are not willing to serve God because of the lust of men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunguza moyo wako uone ni wapi, yaani hutaki kumtumikia Mungu, hutaki kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not willing to serve God with our natural body. Sio mapenzi ya Mungu mwanadamu akachukie umbo lake na kujibleach. Lakini kwa sababu ya ujana, kwa sababu ya ujana, kwa sababu ya kupuuza neno la Mungu, basi mwanadamu huchukia sura ya Mungu na kutafuta yake. Biblia inasema ya kwamba ni nani huyo? Inasema, je, ni nani? Je, udongo unaweza kumwambia mfinyanzi haujui kufanya, haujui kunifinyanga? Ama chombo kilichofanywa na mfinyanzi kimwambia mfinyanzi hana hekima? Mbona kwa tabia zetu, mbona kwa matendo yetu tumekuwa tukimwambia Kristo hana hekima? Tumekuwa tukimwambia Mungu hana hekima. Tumekuwa tukimwambia Mungu wetu hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why do you doubt the image of God in you? Why do you preach? Why do you add makeup? Why do you add attachment? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona una doubt umbo la Mungu ndani yako? Mbona una doubt nguvu za Mungu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Why do you doubt? Why do you reject the holiness of God in you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya wanawake, wanaume wengi tumekataa kumtumikia Mungu. Tunasema wakati hujafika, wacha kwanza nijienjoy na wanawake. Pasipo kujua, tukifunga macho katika anasa, tukifunga macho katika starehe za wanawake, tutaenda wapi? Kiungo changu cha kiume ninachokusudia kuridhisha, kumbuka ni chakula cha mchwa. Kiungo chako cha kike unachokusudia kuridhisha, kumbuka ni chakula cha mchwa. Mawazo yako unayokusudia kuridhisha, kumbuka ni ubatili. Gari nzuri unayofanya bidii ununue, unakosa wakati wa Mungu, kumbuka ni ubatili. Jengo nzuri unalojenga, kumbuka hauna makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemwasi Mungu, tumemdhihaki Mungu, tumemlaani Mungu kwa tabia zetu. Mbona tunashuhudia kwamba Mungu ni muongo? Kama mimi sifanyi kazi, niridhishe kazi, bali nijiridhishe. Mbona nitake nijiridhishe, nisimridhishe Mungu? Yesu akahubiri akasema, mwanafunzi hamzidi mwalimu wake. Mbona tunataka kumzidi Kristo? Mbona hatutaki atutawale? Mbona hatutaki atuongoze? Yeye anasema atakayesalimisha maisha yake, atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, atasalimisha nafsi yake katika mji, katika pumziko la milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tabia zako, kwa tabia zako, je, nafsi zetu tunazipeleka wapi? Kwa injili unayoamini, kwa injili ambayo unayotii, nafsi yako unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba usome hiyo nyingine.
Yohana Mtakatifu 1:14 hadi 18 inasema, naye neno alifanyika mwili
Ndio. Nalo neno lilifanyika mwili,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Ndio.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Akasema vipi? Ndio. Ndio.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Ndio.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ndio. Neema na kweli zilikuja kwa mkono.
Wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Ndio.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ujumbe unaosikia, wacha kufanya nia yako, wacha kufanya mapenzi yako, wacha kufanya malengo na kusudio lako. Hii injili ndiyo Yohana alihubiri pale katika mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akahubiri akisema, tengenezeni njia, wacheni njia zenu, wacheni vikao zenu, fanyeni vikao za Mungu, tembeeni katika njia za Mungu, wacheni tabia zenu, kuweni na tabia ya kiungu, wacheni semi za ulimwengu, kuweni na semi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ujumbe unaosikia siku ya leo ndio ulishuhudiwa na Yohana, ndio ulinenwa na Yohana, ambao alishuhudia hadi mwenye ujumbe akaja akaungana pamoja naye, ndiyo Yesu Kristo, Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nia ya mwanadamu ama mwanadamu lolote hufanya kwa kujiridhisha, basi hafanyi mapenzi ya Mungu. Nao wale wote hulitii neno la Mungu, basi hufanya mapenzi ya Mungu. Wote ambao wamemwamini mwana wa Mungu wanafanya mapenzi ya Mungu, na wasiomwamini wanafanya mapenzi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana alishuhudia, akahubiri, akasema, wacheni nia zenu, wacheni kuridhisha mawazo yenu, wacheni kuridhisha miili yenu, wacheni kuridhisha tumbo zenu, wacheni kuridhisha macho yenu, wacheni kuridhisha hisia zenu. Mridhisheni Bwana Mungu wenu kwa kutengeneza njia. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huwa hajifungui mtoto ajiridhishe. Mama hapati mtoto ama mtoto hazaliwi ajiridhishe. Bali wale wazazi katika hali ya kujiridhisha, katika hali ya kujifurahisha, basi katika ule upendo mtoto huja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jinsi wazazi hupata mtoto, hawakuwahi tafakari ama kufikiria kuhusu mtoto. Wao walikuwa katika kujiridhisha. Hivyo ndivyo Mungu alituumba tumridhishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jinsi mtoto huzaliwa kwa ajili ya upendo, na huu upendo Basi upendo una wivu. Wakati mzazi anaona mtoto wake hamtii, mzazi huugua na kuwa na hasira na ule mtoto, huomboleza na kushindwa, ni kwa nini mwanangu asinitii? Vile vile ndivyo Yesu Kristo bado anaomboleza tunapokosa kumtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavazi uliyovaa, haukuvaa uridhishe mavazi, umevaa ujiridhishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguo ambayo huenda kununua dukani huwa hugharamiki na kutoa pesa uiridhishe, hugharimika ndio ujiridhishe. Mbona wewe ni kazi ya Mungu na hutaki Mungu ajiridhishe na wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma hiyo ingine.
Yohana Mtakatifu 1:35 hadi 38 inasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Akasema vipi? Tazama mwana kondoo wa Mungu.
Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu.
Ndio.
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini?
Akamwambia vipi? Mnatafuta nini?
Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alipoona Yesu Kristo ambaye ndiye kweli, aliambia wanafunzi wake na waliosikia akawaambia, huu ndio ukweli nimekuwa nikiwaambia. Walipofuata ule ukweli Yesu Kristo akawaambia, nifuateni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ujumbe unaosikia siku ya leo ya kwamba uache kufanya mapenzi yako, uache kufanya mambo kujiridhisha, bali urudi katika utaratibu wa Mungu kumridhisha kwa kila jambo ufanyalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukweli. Huyu ndiye Yesu ambaye umekuwa ukitafuta siku nyingi. Huu ukweli ndio Mungu ambao umekuwa ukitafuta siku nyingi. Wacha kufanya mapenzi yako, wacha kufanya nia zako, wacha kufanya njia zako, wacha kukaa katika vikao za kujiridhisha, bali mrudie Bwana Mungu wako ukapata kumtukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Soma hiyo ingine.
Marko Mtakatifu 1:9 hadi 11 inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Inasema vipi? Ndio. Ehe.
Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake.
Ndio. Ndio.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwae nawe.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msikieni. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipokuwa pale, alipoenda kubatizwa, baada ya kubatizwa, alipokuwa anatoka kwa maji, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa ua, akashuka juu yake, na mbingu zikapasuka, zikafunguka, zikasikika zikishuhudia, huyu ndiye mwanangu nimpendaye. Siku ya leo tuko kanisani, lakini mbingu inatushuhudia kinyume. Je, siku ya leo mbingu inakushuhudia nini? Kumbuka wale wote hufanya kila jambo wamridhishe Kristo, wamridhishe Mungu, mbingu inawashuhudia kuwa ni wana wa ufalme. Angalia, Yesu alikuwa confirmed kuwa ni mwana wa Mungu akiwa hapa duniani. Na huyu ndiye upendo wa Mungu. Huyu ndiye ukweli wa Mungu, kwa sababu alikuwa na lingine ila kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo mbingu zimenyamaza kwa ajili yetu. Mbingu zimefunga kwa ajili yetu. Japokuwa tunabatizwa, mbingu hazifunguki. Japokuwa tunaomba, mbingu zimefunga. Kwa sababu tumekataa kufanya nia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, dada yangu, kama ungetaka mbingu na ikufungukie, Bwana Yesu akushuhudie, Bwana Mungu wa Israeli muumba wako akushuhudie, basi kuwa makini kufanya mapenzi ya Mungu. Epukana na mapenzi yako.
Sema mapenzi yako yashuke, mapenzi ya Bwana Mungu wa Israeli yainuke, yakapate kutamalaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Marko Mtakatifu 9 mstari wa 7 inasema,
Ndio.
kisha likatokea wingu likatia uvuli,
Kisha likatokea wingu likatia uvuli,
sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
msikieni yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu ilifunguka ikamshuhudia Yesu. Ukijua Yesu ndiye neema na ndiye kweli, tukaamuliwa tumsikize. Ndiyo mapenzi ya Mungu. The will of God upon us, kizazi cha leo, ni kila mmoja amwamini Yesu, ni kila mmoja atii amri zake, ni kila mmoja atafakari njia za Kristo, ni kila mmoja ajute na augue kwa sababu ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo ingine.
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 10 inasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hapa ni Yesu alikuwa anafunza wanafunzi kuomba. Remember, the prayer is your day to day life, is your character. Your character is your prayer life. If you have got bad character, your prayer line is bad. If you have good character, your prayer line is strong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia mbaya hudhoofisha nafsi. Tabia nzuri huimarisha nafsi. Ndiposa Yesu akasema, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama jinsi yalivyo juu mbinguni. Ningependa tuhojiane sisi kwa sisi. Wakati unadanganya, ni mapenzi kutoka juu mbinguni?
Hapana.
Wakati tunafanya anasa, ni mapenzi? Is it the will of God from heaven?
No.
Wakati tunaamua kutotii wazazi, is it the will of God?
No.
Wakati we are preaching prosperity, is it the will of God?
No.
Wakati we are preaching money, is it the will of God?
No.
Wakati tunatamani wake wa wenyewe, binti za wenyewe, is it the will of God?
Siyo mapenzi ya Mungu.
Wakati tunaenda kwa biashara, kwa duka zetu, kwa kazi zetu na kufanya kila siku pasipo kufanya ibada, ni mapenzi ya Mungu?
Hapana.
Wakati tunalala bila kuomba, ni mapenzi ya Mungu?
No sir.
Wakati tunakula 24/7 bila kufunga, ni mapenzi ya Mungu?
No sir.
Then why are we not doing the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Does it mean we are preparing ourselves to go here? Does it mean we are already judged? Does it mean we don't have chance for our Lord Jesus Christ in our heart? Kwa sababu mapenzi ya Mungu yako wapi ndani yako? Mapenzi ya Mungu yako wapi ndani yako? Paulo alihubiri akasema, hakuna imani pasipo matendo. Where is the will of God in your life? Mapenzi ya Mungu yako wapi kwa maisha yako? Kwenye kile kikundi cha marafiki zako. Kwenye kile kikundi cha marafiki zako, mapenzi ya Mungu yako wapi? Kwenye zile jumbe za message huwa unatuma, mapenzi ya Mungu yako wapi? Kwenye ile page yako ya Facebook, where is the will of God? Katika uzao wako, mapenzi ya Mungu yako wapi? In your dressing code, where is the will of God? Deep in your heart, where is the will of God? Ndani ya macho yako, mapenzi ya Mungu yako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Where is the will of God in our life? We are not doing the will of God. Woe unto us, because the day of judgment is coming. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo ingine.
Marko Mtakatifu 8
Marko Mtakatifu 8
mstari wa 34 hadi 38 inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia.
inasema vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaita wale wanafunzi wake wote pamoja na mkutano. Katika ibada ya siku ya leo ni Yesu ametuita katika mkutano wake, maana sisi ni wanafunzi wake.
Anasema vipi?
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Mtu yoyote akitaka kumfuata Yesu na ajikane mwenyewe. Inamaanisha mtu yoyote akitaka kuingia mbinguni amfuate Yesu alikoenda mbinguni na aache mapenzi yake kabisa. Abandon his will to do the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You forsake your wisdom to gain the wisdom of God. You forsake your marriage to attain the marriage of the Lamb. It's for us to abandon our life to receive the life in Christ. It's for us to abandon our marriage to receive the marriage of the Lamb. It's the time now to abandon our business to receive the crown and the price of our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifuata mimi basi afanye mapenzi yangu. Lazima ajikane. Lazima akubali kuteseka. Japokuwa watu wanakuambia wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, unapendeza, unakaa mtamu, useme no to sex. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa watu wanakuambia wewe ni mzuri, wewe unafanya, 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 una uwezo, wewe ni tajiri, useme no to pride. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa watu watakuja wakusifie, wakwambie mambo mengi, useme kwa Yesu sitoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we willing to deny ourselves? Tuko tayari kujikana? Wengi wetu tumekataa kujikana kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya ulafi, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya anasa, kwa sababu ya usagaji, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya gari nzuri. Tumekataa kujikana. Kwa sababu ya mijengo tunayojenga, kwa sababu ya utajiri wa ulimwengu tumekataa kujikana. Naye Yesu anasema siku ya leo, abandon your will, reject your will to do my will. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Akawaambia vipi? Ndio. Ajitwike machozi yake, ajitwike huzuni yake, ajitwike mateso yake, anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapoteseka kwa sababu ya tamaa za mwili, na unateseka ukisema mwili hauwezi nitoa kwa Kristo, ni msalaba. Wakati unajitesa kwa sababu ili uweze kuacha uongo, wakati unateseka unaumia kwa kusema ukweli, you are carrying the cross. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupasa tujikane ndio tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Soma.
Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu yoyote atakayejikana kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya na kwa sababu ya kanisa, kwa ajili ya Kristo na kwa sababu ya Injili, basi atasalimisha nafsi yake katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, sisi ama wewe unayenisikia, mimi ninayehubiri, nimesalimisha nafsi yangu? Je, umesalimisha nafsi yako? Why are we not willing to do the will of God? Why are we not willing to do the mind of God? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, soma.
Mstari wa 36 nitasoma.
Ndio.
Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Ehe. Ehe.
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni faida gani utapata ukifanya mapenzi yako uende jehanamu? Ni faida gani nitapata nikihubiri mapenzi yangu niende jehanamu? Ni faida gani nitapata nikikudanganya niende jehanamu? Ni nini naweza linganisha na nafsi yangu? Nini naweza linganisha na nafsi yako? My dear brothers and sisters, mbona usifanye mapenzi ya Mungu uende mbinguni? Mbona usiresign from the sin, from immorality, from all kind of wickedness, from all kind of evil, and go heaven with our Lord Jesus Christ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, hiyo ingine.
Marko Mtakatifu 14 mstari wa 35 hadi 36 inasema,
Ndio.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke.
Ndio.
Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako,
Abba Father, yote yawezekana kwako.
uniondolee kikombe hiki,
Niondolee kikombe hiki,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
walakini sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo lilikuwa ombi la Yesu kwa kila jambo. Katika kuhubiri kwake alihubiri mapenzi ya Mungu. Katika kuponya kwake aliponya mapenzi ya Mungu. Katika kufufua alifufua mapenzi ya Mungu. Kwa kila jambo alifanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo ingine.
Marko Mtakatifu 14 23 hadi 25 inasema, akatoa kikombe, akashukuru, akawapa.
Ndio. Inasema ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa. Neno hili la ukweli, ujumbe huu wa kweli unaosikia ndio kikombe Yesu ametoa siku ya leo, na tayari amewanywesha. Mtu yoyote amesikia ujumbe wa siku ya leo na amesikia injili ya leo, ashakunywa kikombe cha Yesu Kristo. Akawapa.
Wakakinywea wote.
Wakakinywea wote.
Mstari wa 24. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano
Akawaambia, huu ukweli unaosikia ndio damu ya Yesu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Amini nawaambia ninyi,
Amini nawaambia nyinyi,
sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu
hakuna ukweli mwingine,
hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu.
hakuna ukweli mwingine mwanadamu atasikia hadi atakapouona ufalme wa Mungu umekuja. Je, ufalme wa Mungu ukija utakupata wapi? We are very busy preaching. Repent, the kingdom of God is coming. Huu ukweli usipouchukua upatikane katika ukweli. Hii kikombe cha damu ya Yesu usipokipokea na kukinywea, siku ya mwisho the same blood of Jesus will fight against you. Hili neno ndilo litakalo hukumu watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 17 hadi 21 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Inasemaje? Maana Mungu hakuruhusu huu ukweli ambao ni Yesu Kristo, hii neema ambayo ni Yesu Kristo, uijue ndio akuhukumu.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali wewe uliyenisikia ukapate kubadilisha njia zako na ufanye mapenzi ya Mungu ukapate kuokolewa.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Atakayeamini mapenzi ya Mungu na kuyatimiza hatahukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyeamini mapenzi ya Mungu na kuyafuata amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu, yani hakufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yake.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa
Nuru,
nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Maana kila mtu atendaye mabaya anachukia ukweli, anachukia mapenzi ya Mungu, anachukia nuru,
na wala haji kwenye nuru,
wala hatendi mapenzi ya Mungu, ndiyo maana haji kwa nuru.
Matendo yake yasije yakakemewa.
Matendo yake, nia zake zisije zikakemewa.
Bali yeye aitendaye kweli
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru,
huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane waziwazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
ili matendo yake yaonekane waziwazi yalitendwa katika Mungu, katika kweli.
Katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno umesikia siku ya leo, je, unaamini ni ukweli? Inakupasa ufanye mapenzi ya Mungu. Ninawauliza ninyi mnaonisikiza, hili neno umesikia siku ya leo, je, ni mapenzi ya Mungu usikie hili neno?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno umesikia siku ya leo, je, mapenzi yako ni kulifuata ama ni kupuuza?
Kulifuata.
Ni kulifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio ukweli. Huyu ndiye Yesu aliyekufa msalabani. Huyu ndiye Yesu aliyetoa maisha yako kwa sababu yako. Anakudai siku ya leo uabandon your will to do his will. Uabandon your gain to do his gain. Uabandon your character to follow his character.